Msifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi ya kwanza kabisa kwa upendo na ulinzi wake katika maisha yetu, lakini nawashukuru dada zetu masista, walimu wapendwa, walezi, wafanyakazi na ninyi wanafunzi ambao ndio habari yenyewe. Nawashukuru kwa siku hii ya leo kwa kupata nafasi ya kufika hapa kushirikiana na ninyi katika wiki hii nzuri kabisa ya huruma, wiki la huruma. Tunasema tunamshukuru Mungu kwa kuwa na huruma katika maisha yetu. Tumpigie Mungu makofi na vigelegele. Sisi tumebahatika kufika kwenye hii siku sio kwa juhudi zetu wenyewe, sio kwa maarifa yetu, sio kwa namna tunavyojua sisi wenyewe. Tumefika hapa kwa sababu ya upendo na msamaha wa Mwenyezi Mungu na huruma yake, hasa hasa huruma ya Mwenyezi Mungu kupitia mwanaye Yesu Kristo ambaye alimtuma ulimwenguni ili atukomboe sisi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alituhurumia kwa sababu tunafahamu historia ya ukombozi wa mwanadamu, tunaita salvation economy. Tulianza kuanzia kipindi hicho cha zamani kabisa, Mwenyezi Mungu alipokuwa anataka kutengeneza taifa lake. Lakini sisi ukiangalia ni gurudumu lilikuwa linazunguka, watu walikuwa wanatenda dhambi, wanasamehewa, wanarudi, wanatenda dhambi, wanasamehewa, wanarudi, tenda dhambi, wanarudi. Kwa hiyo ilikuwa ni gurudumu la kutenda dhambi, kuomba msamaha, kusamehewa na kurudi, kutenda dhambi, kusamehewa na kurudi. Kwa hiyo ilikuwa mzunguko wa namna hiyo, na mzunguko huo ulifikia kilele chake kwa Kristo kuja kutupa msamaha ambao ulitufutia dhambi zetu. Na ndio maana tunaitwa wana wa Mungu. Sisi tunaitwa wana wa Mungu kutokana na huruma ya Mwenyezi Mungu kupitia mwanaye Yesu Kristo aliyeifanya kwa kumwaga damu yake msalabani kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo tuna kila hali ya kusema asante kwa Mwenyezi Mungu pamoja na dhambi zetu. Sisi ni wakosefu. Hakuna mtu anaweza akasimama hapa akasema mimi ni mtakatifu. Sisi tunapata thamani kutokana na damu ya Kristo iliyomwagika msalabani, ambayo ni huruma ya Mungu. Na huruma hiyo ya Mungu ndio inatustahilisha kuwa hapa tulivyo, jinsi ambavyo tupo. Kwa hiyo tuna shine, niseme tunapendeza kwa sababu ya huruma ya Mwenyezi Mungu. Mungu angetuacha jinsi tulivyokuwa tumekengeuka, tumefanya dhambi, na Mungu angetuacha hata sasa hivi katika makosa yetu, katika dhambi zetu mbalimbali, katika kona kona zetu tunazozijua, tusingekuwa salama. Lakini tupo salama leo kwa sababu ya huruma ya Mwenyezi Mungu kupitia mwanaye Yesu Kristo ambaye alimwaga damu yake msalabani ili atukomboe. Na huruma, nikitaka kuzungumzia neno huruma jinsi ambavyo tunalifahamu, ni kitu ambacho kinaenda juu ya sheria. Tumsifu Yesu Kristo. Na watu wanaongea ongea bado watu. Haya, wale wanaongea tukae kimya. Huruma katika maana yake kubwa ni kwenda zaidi ya sheria. Kama tulivyosikia katika maandiko matakatifu, hasa katika somo la Injili, tumesikia akionyesha tofauti, contrast between two things. He's just making contrast of two things. Analinganisha vitu viwili, anafanya tofauti yake, anasema je, hiki ingekuwaje? Na tofauti hizo anasema kama mimi ninamtendea wema mtu ambaye ananitendea wema, nitakuwa nimefanya kitu gani? Nitakuwa nimefanya wema, lakini kwa sababu labda kwa sababu huyu niliyemtendea wema amenitendea wema. Kama ninamkopesha rafiki yangu nitakuwa nimefanya kitu gani? Wale wanafunzi tulioko hapa tunafahamu tuna pocket money. Kweli si kweli? Mnazo pocket money? Tunakopesha wale watu ambao tunabifu nao au tunakopesha wale ambao ni marafiki zetu? To be innocent.
Kama kuna ambao wanakopesha wote wamjipigie makofi. Hebu jipigieni makofi. Mmesimama katika neno la Mungu. Mmesimama. Neno la Mungu leo limetuambia kama ukimkopesha yule rafiki yako utakuwa umefanya nini? Umefanya kile kitu ambacho ni cha kawaida. Tunaita the obvious. The obvious. Kwa mfano nikiuliza walimu hapa wanafahamu. Kuna wanafunzi ambao ukimuuliza, ukitaja jina lake tu mwalimu anaona huyu ni A, yani ni A inatembea. Yani hana shaka kwamba mtihani wa taifa atapata A. Lakini kuna wengine ukitaja tu mwalimu taja tu ile jina mwalimu anaona kama bendera fulani hivi inatembea tembea. Yani anaona kama alama ya mswaki mswaki hivi inatembea tembea. Lakini kuna majina mengine ukitaja, yani it is the obvious. Yani mwalimu anaona obvious kwamba hii ni A inatembea. Yani nasubiri tu mtihani wetu uletwe. Sasa kama ni obvious, ni sawasawa na wale watu ambao tunawakopesha. Unakopesha mtu ambaye unajua ni rafiki yako. It is obvious, ni tunategemea hivyo. Tunategemea kwamba umkopeshe rafiki yako, umsaidie rafiki yako. Lakini leo Injili imesema we should not go as far as that. We need to go further steps, more than that. We need to think more than that. What is that which the gospel is requiring us to think about today? The gospel requires us today to make some further steps, not thinking of the obvious. There is the obvious. We expect you to love one another, especially those of you who are in love, those who are friends. Now, the gospel asks you today to make further steps, to extend your love to those marginalized, to those ones who are not loved, to those ones who have no attention of anyone around. That is what gospel requires us today. So we are, dear people of God, we are called today to say, I can say to think outside the box. We are used, we have the parameters of thinking. We are confined in a kind of thinking. Now the readings today invites us to make a step out of where we are. What is that step? Thinking of those people who are now stressed. They don't see the future. They don't see their tomorrow. They don't see, they are in dark. That is what the readings reminds us today. And to say, I am trying to contextualize the readings to our environment. I'm trying to get a figure of our readings today to the parameters of our school. When we come to the area around, we have the friends in the class. Sometimes we are performing colorfully in the class. But when we are told by the teachers, help one another, share the materials you have one another, discuss one another, particularly those of you who are performing good in the class. We have some people in the class, every time they are performing colorful. Now the reading today is reminding us to go some further steps. When we are told to go and help one another, we are not triggered to think of our friends. If the teacher is asking you, please go and discuss. The first and the foremost point which comes in front of you is to think of your friend. But the readings today is asking us to have mercy, to think of those people who are performing bad despite our differences. Praise be to our Lord Jesus Christ. Praise be to our Lord Jesus Christ. The readings today is calling upon thinking on those people whom we don't love much. We don't even want to see them performing good, but that is the contrast which is put forward for us today. Thinking about the weak. Maandiko yamesema ukikopesha mtu ambaye ni rafiki yako umefanya nini? Ukimpenda rafiki yako umefanya nini?
Okay. Vile vitu ambavyo nimesema ni obvious, they are things which we see them straightforward. But the readings is asking us to extend our love to those people whom we think they hate us, even if we are quarreling every day. The readings just reminds us to extend our love to such people. That will have to do something extra. If you manage to do such a thing, you will have done something extra. And that is what makes us, and that is what the readings gives us the quality today. It is not easy. I am asking you, I have asked you already, how many people have given, they are just sharing their pocket money with those ones they hate. You said you are doing the same. I wonder if it is the truth. But if it is the truth, may God bless you all. Now, dear people of God, as I've said, I'm trying to get the readings to our area. We are having the what? In the class, because we don't have money. We are not business people. We are not workers. We are not doing anything around. What we have is what will be required of us. The reading says, it will not be asked of you something which is not given to you. You will be asked that something small, whatever, which is given to you, even if it is small. Now with you, you have the challenge. You have differences. When we go to your classes, we see some people with a lot of pocket money. They have like 100,000. I'm taking the example of pocket money, but I can talk also of something like academic capabilities. Some people, ever since you stepped in the classes, Form 1, Form 2, Form 3, you are among the best 10 students. What have you done to those ones whom are just ranking the last every time? They are the last. When we mention the last 10 students, they are there to stay. Every time. They are there to stay. But you think that the gift of intelligence which you have, it is because of your energy, your effort. Sometimes it is not true. We believe that maybe I am bright because I am prolonging, I'm not sleeping on time, I go to bed very late, that's why I am performing excellent. But my dear people, it's not true. Sometimes yes, sometimes no. Why? I'm saying sometimes yes, sometimes no. There are some students when you go there, particularly we teachers, you just introduce the topic and it is already with the students. You introduce it, it is just there. You have no effort, but for those remedial students, slow learners, they have to go once, twice, thrice, even not more than that, repeating. But you find even such a repetition, they don't get concepts. But with you, it is only once. That is something gifted. It is not your effort. It is, we call it gifted. You are gifted and it is freely. You didn't pay anything for that. And that is what gospel calls you today to share with those poor performers. Will you share your capabilities in the class? Am I talking to somebody here? Yes. Are you going to share your capabilities in the class? Yes. Thank you very much. Can you clap for yourself? It is not only pocket money. Let us keep aside the pocket money. We have some people coming very poor. They have nothing. You have 100,000, someone is having mia tano, is having zero. And you have 100,000. You attend the shop every day. But they have never attended the shop ever since we started the semester. You see? And the gospel calls us today to share, to have mercy on such people. But I've said you can have this and you lose that. Pope John Paul II, A pope whom we know and is now a saint once said that we are not very poor so as we don't have anything to share. But again, we are not that rich so that we don't have something to ask. I am quoting Pope John Paul II, a saint of our times. He said, we are not that poor that we don't have anything, we don't have anything to give. But again, we are not rich, so much rich that we don't have anything to ask. Thank you, you are listening. Clap for yourself. Thank you very much. To receive. You see, to receive. So you see, everyone is given something. You will have no pocket money, but you are given the... No, you are very bright, but you have no pocket money. And someone is having 100,000, but he is a kilaza. He's a kilaza in the class. If you are a class, that means you are a slow learner. I use this in the college language. You are a slow learner in the class. So you share. You enrich one another. That is the meaning of this our Pope. That we supplement one another. We are not self-contained. We are not self-contained. We need each other. We need to supplement one another. That is what we are. And God is creating us with purpose. We are created with that matter in order that we help one another. And that is our week. That is the call for the Misericordia. That is the intention for this our week. We have been meditating about the mercy of God. We have been meditating about this mercy of God in order that we help, we supplement that which is missing from one another. Kwa hiyo watu wa Mungu, ninawakumbusha kwenye maandiko matakatifu leo kwa kumalizia, tunaongea sasa. Quiet those who are speaking. Okay, kama wampenda Yesu piga makofi. Kama wampenda Yesu piga makofi. Kama wampenda Yesu na unyamaze. Okay, good. Kwa hiyo tumealikwa leo tuweze kuwa na huruma kwa wengine. Nimesema sana kuhusu huruma, na ninyi wanafunzi katika viatu vyenu hamuhitaji kuwa na huruma ya kwenda kununua vitu vya shilingi 100,000, shilingi 50,000 kuleta kule. Huruma Mwenyezi Mungu anayewaambia ninyi wanafunzi, hasa ya kwanza kabisa ni wanafunzi kusaidiana kimasomo. Kilichowaleta hapo shuleni ni masomo, na kuna tofauti kubwa sana tunaiona kwenye matokeo yenu. Mimi ninaangalia matokeo ya Dokasa, naona wengine wanapata kila siku, tukienda kuita matokeo ya Dokasa tunaona ni wale wale, basi tunawapongeza, ni kitu kizuri, hatukatai, lakini tunaomba muwasaidie na wengine. Hiyo ndiyo hazina Mwenyezi Mungu aliyokupa ya ambayo atakudai. Kila mmoja wenu atadaiwa. Nyie ambao mnaitwa kwenye Dokasa kuchukua vyeti kila siku, mjue mna deni. Kama hutamaliza, hujatimiza deni hilo, Mwenyezi Mungu ataenda kukudai. Lazima uende kifua mbele useme mimi nilimsaidia huyu naye akapata cheti siku moja. Hata kama hakupata cheti, wala walipata A. Wala walipata, at least alipata A. Tunajua Dokasa kupata cheti mpaka 90 na kitu. At least alipata 76, 77, alipata kitu fulani. Hiyo ndio deni ambalo tunaalikwa leo. Amesema hivi, kama ukimpenda yule ambaye unampenda wafanya nini? Na sisi tumealikwa leo kwa ule upendo tuliona wanakualika. Hebu nenda pale ubaoni. Wewe unaweza haya mahesabu. Hebu nenda kafanya. Unaweza kusema mimi ninataka nisome kwanza, wiki ijayo nina mitihani. To give is to sacrifice. Kutoa ni kujitoa sadaka. Anayeenda kufanya hesabu ubaoni, kweli huyu mtu angeweza akawa ni muda wake wa kusoma, but this is a sacrifice. Hiyo ndio sadaka ambayo anaitoa. Hiyo ndio sadaka ambayo ameamua kumtolea Mungu ya muda wake, kuwaelimisha wengine. Hiyo ndio sadaka Mungu anayokudai ya kukupa kipaji cha elimu. Lakini wewe unapoenda unaanza kuhesabu, kwanza huu muda wa jioni nilistahili ningesoma chemistry, sasa hivi nianze kufundisha mtu, mimi baada ya kumfundisha mimi ningekuwa najisomea. We know that is a sacrifice. Even Christ has sacrificed. Yesu alitoa sadaka, damu yake ikamwagika kwa ajili yetu. Akasema mimi nikitoa damu nakufa na nini, kwa hiyo nini, angejispare, lakini alitoa damu yake akafa kwa ajili yetu. Na hiyo ndio huruma ambayo Mungu alitupatia.
Kupitia mwanaye. Mungu alituhurumia huruma kubwa ya kumleta mwanaye ulimwenguni akafa kwa ajili yetu, na sisi tutoe sadaka ituumize. A sacrifice must cost you. Hakuna sadaka ambayo haikukosi. Kama ukitoa sadaka ya ziada, remember what happened. Once Jesus was attending the gathering, he was attending the fellowship in the synagogue. As he was attending, you remember that episode. He was attending, he has seen some people coming there giving wekundu wa Msimbazi, wanatoa wekundu wa Msimbazi, wanatoa I would say wekundu in our days, but they were giving a lot of money. And in the course of time, some people were giving money, giving money, but again comes a poor woman. Akadondosha kwa tamu, kama siku hizi ukidondosha kwenye sanduku la sadaka siku hizi, unasikia tamu, senti 5, ambayo ni hela ndogo sana. You know what did Jesus say? Alimpongeza yule mama mjane akasema huyu ametoa kuliko wote, kwa sababu wale wote waliopita walitoa iliyokuwa ya ziada, na yule alichotoa ni kila kitu katika maisha yake. So God asks you to give what he has given you. Nimerudia sana haya maneno, nimesema Mungu hatakudai kitu ambacho hajakupa. Mungu atakudai kile alichokupatia, na alikupa akili uwasaidie wenzako na wao waweze kujisikia na amani. Mwanafunzi anayefanya shuleni vizuri anakuwa na amani sana. Kwa hiyo ukimsaidia utakuwa umetenda sadaka nzuri sana. Kila mtu atakuwa anafurahi, anasema mimi naipenda huruma, nilisoma pale nikapata A, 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 A. Lakini hizo A zina sadaka yako nyuma yake. Wewe mwenyewe ulipenda wewe upate A, lakini ukamsaidia mkapata wote A, and God will bless you. Praise be to our Lord Jesus Christ. Praise be to our Lord Jesus Christ. The Lord is good and all the time. Kama wampenda Yesu piga makofi. Kama wampenda Yesu piga makofi. Kama wampenda Yesu tusimame tutoe sala zetu kwa Yesu.
Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa.